Poa kabisa. Mimi niko mzima.
Tunaangalia vitu vichache tu, tunataka tujue maisha ya Italia kwa sasa hivi yalivyo. Mahitaji yanawafikiaje nyinyi, maana tunajua mko katika lockdown ya muda, utatueleza
Lockdown.
Yes.
pia muda gani? Utaratibu wa maisha sasa hivi ukoje kwa ujumla, yaani nyie kama kazi mnafanyaje na vitu kama na hali ilivyo sasa hivi kulingana na hiyo hali ya ugonjwa uliokuwepo, na nyie mnajikingaje?
Kama ambavyo awali nikopo nimejitambulisha, Rose Maindaenda, na miaka 33, niko naishi hapa Rome, Italy. Nilihamia huku miaka 5 iliyopita. Mimi mume wangu ni Mtaliano. Kama hivyo mnavyojua na kusikia, hali hapa sasa hivi sio nzuri. Tumekuwa tuko lockdown sasa hivi, leo ni siku ya 15 tuko ndani. Maisha yamebadilika. In short, watu wengi hawaendi kazini. Yaani ni kazi za sehemu, watu wachache ambao wanaenda kazini, labda kwa mfano kama mtu labda ni polisi au mtu anafanya kazi supermarket au kama nini. Mimi mume wangu pilot haendi kazini kwa sababu haruki. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kwenda kazini. Kwa mfano kama walimu hawaendi kazini, watoto wako nyumbani, mtoto wangu mimi yuko nyumbani, kwa hiyo nahangaika naye mwenyewe. Ni kwamba tu utaratibu uzuri wanatutumia kama homework za mtoto online na vitu kama hivyo.
Magumu.
Maisha yamekuwa magumu sana kwa sababu si unajua kufungiwa ndani, ukae kwa kupenda mwenyewe. And sio kwamba umekaa because you cannot go outside, because outside there's a problem. Mimi niko active sana, nafanya sports, nafanya vitu vingi. Kwa kama naamka asubuhi, yani I'm lost. I don't know what to do. Naamka sijui kitu cha kufanya. Yani nazunguka tu, unatoka hapa, unashika ufagio, unafagia, unafanya hivi, basi unakuwa umemaliza. Alafu it kills me kwamba unakaa muda wote, ni kwamba tu you watch the news, you listen to the news, unaangalia tu macoffins, unaangalia tu majeneza, unasikia tu stories za watu wangapi wamekufa, watu wangapi, yani in short life in Italy imekuwa very sad, iko sad sana. Especially mimi niko Rome, ambayo Rome, hii region ya Rome huku kwetu kunaitwa Lazio, alafu huku north ambako ndo wenzetu wameathirika zaidi, kama mnaona ile misiba mingi sana huko kwa kule huko north Milano, hiyo region inaitwa Lombardia. Kwa hiyo that part wenzetu wao ni zaidi ya sisi huku, lakini hakuna cha kusema kwamba ni zaidi ya wapi, ya huku au ya huku, when it comes about contagious, yani boom inalipua wote. Saizi kumekuwa na matatizo ya hospitals zimekuwa ziko collapsed, wagonjwa wamekuwa ni wengi sana. Mortuary ndo hazitoshi kabisa, yani mortuary hazitoshi kabisa. Inauma kwamba unampoteza mzazi wako labda, au unampoteza mtu wako karibu, kwamba huwezi kwenda kumzika, inabidi tu azikwe na city. Tena sio kuzikwa, ni achomwe, kwa sababu kuzikwa unazika wapi? Wanazika wapi hiyo namba yote? It's
Pole sana Rose, pole.
Lozi,
yeah.
Rose, yes. Na vipi kuhusiana na mahitaji, labda mahitaji muhimu kwamba mnayapata vipi kwa sababu mko lockdown, mahitaji muhimu mnayapataje nyinyi?
Mahitaji muhimu, utaratibu ni kwamba yani kwa mfano kwenye niseme ni kaya moja, mko hivi nyumbani, familia mko nyumbani, inabidi anachaguliwa mtu mmoja ndo ambaye anakopo anatoka anaenda supermarket. Hamwezi kwenda, hawezi kutoka kwenye nyumba, hawezi kutoka mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lazima atoke tu mtu mmoja, yeye ndo avae vizuri aende supermarket. Na mkifika pale supermarket pia kuna utaratibu, au pharmacies, kwa mfano pharmacies na zenyewe pia ziko wazi, kuna utaratibu, mtapanga mistari, mtapewa ile distance kwamba wewe usimama hapa, wewe usimama hapa, mnaitwa na namba, mnaingia ndani moja moja, una chukua mahitaji yako, unaondoka. Ila tu ni kwamba tunashukuru hatuna uhaba wa chakula, yaani kipo, utakaa kwenye mstari, lakini mwisho wa siku utapata mahitaji yako. Sio kwamba unaingia kule ndani alafu unazubaa kwamba supermarket iko empty.
Wamejitahidi kwenye hilo kwamba wana to restock kwenye masupermarket, wanajitahidi vyakula yani vimekuwa even extra kuliko hata before maisha yalivyokuwa yako kawaida. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kupata hizo huduma.
Rose, kuna utaratibu wowote au njia yoyote ambayo inatumika kuwafanya watu wakae ndani?
Yes, utaratibu upo kwa sababu huko nje kuna military forces au polisi uko hapo.
Mm.
Mimi wakinikuta huko mtaani, yani napita hivi, lazima wanisimamishe, wataniuliza naenda wapi. Kama sina sababu ya msingi, hilo ni kosa la jinai, you go to jail kwa murder case, au inaingia kwenye rekodi yako ya criminal. Kwa hiyo unakuwa ni criminal. Who wants to be a criminal? So you stay home,
Mm.
nabaki nyumbani hivyo.
Na umetuambia hapo kwamba watu wanakufa kupitia kwa sababu ya ugonjwa wa corona, na mazishi ni kwamba huwezi kumshuhudia ndugu yako yoyote, yaani hakuna ndugu ambaye anashiriki katika maziko.
Yes,
Hebu tuambie hali ikoje hapo, wewe maana ndio umeshuhudia zaidi.
hamna. Maanake ni kwamba si ndio umeshapelekwa hospitali unaumwa, ukifariki ni ndugu zako tu watapewa taarifa labda amefariki and that's it, they take care of it, kwamba huwezi unless kama akipona sasa ndo arudi nyumbani, lakini kama anafariki hawezi kushiriki chochote, utapewa tu taarifa kwamba amefariki. Alafu sasa kibaya zaidi kwenye kuchomwa ni kwamba niseme wanachomwa labda jumba, vitu kama hivyo, kwa hiyo hata majivu yenyewe huyapati
Rose, na kwa muda mrefu umekuwa ukizungumzia tangu ugonjwa huu umeingia Italy, ulikuwa kidogo nilikuwa naona una post unazungumzia jamani mtuombee.
hivyo basi. Yes.
Like, na ilikuwaje kwa baada ya kusikia kwamba ugonjwa sasa umefika Tanzania ambako ndo ni nyumbani kwenu? Yaani how was it? Ulijisikiaje kwa mara kwanza baada ya kusikia kwamba ugonjwa umefika Tanzania?
Kwanza cha kwanza kabla hujafika Tanzania, I was praying kwamba usifike, kwa sababu I live in the situation, I know how, najua ni ugumu, yani kuna ugumu gani jinsi ya kuicontrol corona. Sasa ilipofika kwa kweli I was in a shock. Mimi ni Mtanzania, najua nyumbani, najua maisha yalivyo, hospitali zetu, najua style ya nyumbani kwamba ikiingia nitakuwa like boom, alafu everything will be all over the place, kwamba ikiwa Tanzania navyojua itakuwa ngumu. So niko shocked, nikawa nimekaa hapa, unajua unalia mpaka unachoka, eh? Sasa tu unabaki tunasema sasa Mungu wewe ndo unajua. Basi hivyo kweli nilikuwa niko shocked, afu nimekuwa na follow Tanzania kama kuna maambukizo mengine mapya, kwa mimi na follow sana na from the beginning hapa Italy ilivyokuwa imeingia, we didn't take it serious. We didn't take it serious at all, at all. Mimi hapa ni mmoja wapo, yani nilikuwa tunafanya shughuli zangu za kawaida, I go to the gym, mpaka saa nyingine my husband ananiambia hivi, unajua kuna corona lakini bado unaenda gym. So I go to the gym, naenda huko. Sasa unajua Italy, unajua Wataliano wana lifestyle fulani hivi, they are active, wanapenda mikusanyiko ya watu niseme, wanapenda zile amshamsha fulani hizo wanazo, afu wana upendo, mtakutana, mtakumbatiana, sijui mtakisi, yani hivyo. Kwa sasa ile na yenyewe pia naona ikawa kama imechangia yani ya mambo ya kushikana shikana hivyo, yani ikawa tu imekuja imespread kama tumemwagiwa upupu, yani kama imemwagwa hivi ika explode. Kwa hiyo ilivyo explode ndio maana hii namba yote ikawa ime explode kwa wakati mmoja, kukawa na maambukizo mengi, kukawa na maambukizo mengi. Sasa mpaka ilipofikia serious situation, tunaambiwa sasa, jamani, hali imekuwa mbaya, jitahidini kukaa nyumbani. Hapo bado haikuwa official lockdown, lakini tukaambiwa kwamba tukae nyumbani, lakini bado watu tukawa tunaendelea na shughuli zetu, we move, tunafanya hivi, tunaenda hapa, tunaenda mpaka sasa tukawa ile official Lockdown pale hali ilipokuwa imeshakuwa mbaya sana. Sisi huku tulianza lockdown tulipofikia wagonjwa 2,000, I think ilikuwa reported cases 2,000 ndo tukawa lockdown, lakini wenzetu South Korea wali lockdown ilivyokuwa waliofikia tu 400 waka lockdown, lakini ikawapiga. Sasa sisi huku mpaka ikafika 2,000 ndo tukapigwa ile lockdown. Kwa mpaka na serikali yenyewe ikajua kabisa, ikasema kwamba sisi hii hapa itatuchapa zaidi ya South Korea, sisi itatuchapa zaidi ya Iran. And this is what happened. Kwa watu wengi wakawa wameambukizwa, wengi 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 sana walikuwa wameambukizwa. Sasa imagine ile namba ambayo ilikuwa imeambukizwa mpaka ishuke, haiwezi kushuka in one night.
Asante kwa muda wako. Tunakushukuru, tunasema asante sana kwa kutupa time na wewe kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Italia, hali ilivyo sasa hivi na maisha yanavyoendelea kwa ujumla. Tutaendelea kuwasiliana na kama kuna mengine basi tusisite kufahamishana.
Okay, asante.
Asante sana.
Okay. Kazi njema.
Haya.
Haya.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Cancel.
Stay safe, eh?
Okay, thank you.
Bye.
Bye.
Subscribe Mwananchi Digital.